Kama unaacha comment yako online kwa Facebook ya Anka Caleb Koyo na kucheki, lakini kama unatuma kwenye WhatsApp pia sio mbaya kabisa bana, naziangalia. On Twitter hashtag ambayo unatumia ni moja tu, Vibe Yetu na Caleb Koyo. Kwa wanajeshi wote ambao wana stream online right now kwenye Zeno, salute kabisa bana sana kwenu. Let's talk about ngoma yako ya kwanza sasa chini ya lebo ya Afrisol Music, of course, Sisemi ndio jina ya record.
Music, yeah.
Nimeongea sana na boss Dalva J kuhusu hii project, kuhusu wewe kuingia kwenye lebo, kuhusu plans ambazo ziko, na ameguzia guzia after this record zinakuja nini na nini, na kuna possibility ya wewe kukaa kwenye collaboration na kina nani na nani. Ameongea sana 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 about all that. Tuanze mwanzo kabisa bana, from the beginning. Umesema chungu nilifanya kabisa bana, lebo ikuamini, wa kucheck na mpange everything mpaka itoke. Utaratibu wa lebo kadhaa ni kwamba msanii atarecord sana mangoma nyingi sana, maybe ukuje na album kwanza, ukuje na EP kwanza, ndo sasa ndo kinuke.
Yeah. Ndio kinuke.
Kwako ilikuwa vipi? Umerecord sana before utoe Sisemi?
Yeah, mimi naweza nikasema nimerekodi sana.
Yeah.
Sio tu kwenye kurekodi kwa producer wakubwa, ila nimerekodi hata kwa baddest kazi nyingi.
Yeah. Okay.
Unaona, sababu hata wakati nakuja Afrisol nilifika pale nikamwambia mara kwanza nilimwambia mimi nina ngoma tayari, sababu mimi nina kama album kwa father.
Yeah. Okay.
Unaona, wakasikiza ngoma zote zikawa ni kali.
Mkali, yeah.
Unaona, akamwambia hizi ngoma zinaenda, unaona. Ila bosi ika kuna kitu ana kama idea akasema ila tunataka sababu ndo tunataka kufungua lebo hii ije vizuri, at least tupate majina kidogo ambayo yapo vizuri, mjini yameenda.
Okay.
Nikaonelea sio mbaya, na sababu mipango ilikuwa inawahusu kwenye kufanikisha lebo iende sehemu, wakaniambia inabidi tuende sehemu tutimbe kwa producer ambao wana majina zaidi, unaona, tufanye moja mbili, alafu kunyuma itakuwa kazi rahisi sana, sababu ngoma ambazo ziko ndani ni kali sana.
Sio mbaya. Yeah. Kwa producer mwingine. Ni kali, eh?
Ndio.
So kuna possibility baadhi ya ngoma ambazo ziko ndani ulifanya na Underwater Big Beats pia mtakuja kuzitoa sasa chini ya Afrisol.
Yeah. EP yangu kuna ngoma nyingi sana za baddest.
Yeah.
Yep.
Na zenye ulirecord sasa na Alexis ni moja tu ama?
Alexis sasa tuna project kadhaa tumefanya.
Yeah.
Pia song kuna kazi na chia Shasbaro amehusika.
Yeah. So zinakuja.
Au kwa saizi hao wawili nimefanya kazi nyingi na ambazo zipo ndani za baddest. Yaani sema producer watatu wanahusika sana kwenye kazi zangu sasa.
Okay.
Yep.
Kuna time nilikuwa nakuangalia sana Instagram, na one of the biggest moments honestly kwangu ni ile siku ambayo ulisign contract na Afrisol. Yani niliona ile picha nikasikia poa sana, sababu najua tumehustle how kabisa bana mtaani mpaka tunafika huku, tumeamini kabisa kwenye mziki.
Ndio. Sana sana sana.
So when I saw the contract imesainiwa, wino umekula wino vizuri, nikaona basi huyu kijana sasa nafikiri ako sehemu poa sana.
Ndio.
But I saw pia comments ya Uswazi Boy na venye alikuwa na show love kabisa bana kwenye ile story wewe kusign na nini, akasema ikiandikwa itatimia tu, you know what I'm saying?
Yep. Yeah. Ndio. Yeah.
So ni inspiration kubwa sana bana kwa watu wengi sana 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 sana.
Ndio.
Mkataba wako najua maybe hauwezi kuwa comfortable kabisa bana kuongelea, na the brief thing ambayo unasema kuhusu contract yako na Afrisol imekaaje? Unafaa utoe ngoma, najua hii ni swali ya manager, lakini manager tushaongea naye sana. Unafaa utoe ngoma maybe after every month, after every 3 months, 2 months.
Tuseme kama kuna ngoma za kuhusika ambazo zinataka kwenda kwa Afrisol, pengine kitu ambacho kinachelewesha kama saizi ni mishe tu maybe za video nini na nini kukata, lakini hata sisi tunaweza toa hata nyimbo wiki mbili, unaona, ama wiki tatu, mimi nikaachia kitu.
Yeah. Ya video na nini? Yeah. Okay.
Mimi nina kazi nyingi, unaona.
Okay.
Mimi so back to back mimi ni mwanzo ndo nazaa, afu family nzima, unaona, Afrisol inahitaji sana.
Yeah.
Hata saizi tumechelewa sababu kuna changamoto kidogo zilitokea, ikabidi nimesepa zangu Mombasa na nini.
Okay.
Lakini ingekuwa tayari kuna kitu kimedondoka kitambo sana.
So kazi ipo yani.
Kazi zipo.
Utaratibu tu wa hizi kazi kutoka ndo.
Utaratibu saizi hatuseme hata hii wiki ambayo inaanza tunaenda shooting.
Oh,
Tunaanza kichupa alafu kitu kinawaka tena.
Okay.
Ndio, lazima.
Inatoka kabisa yani. Unapendanga sana, I know ni kitu ambacho umefanya pia na mabosi wa Afrisol.
Ndio.
Upendi sana kupatia mtu ngoma yako asikie ndio aone wewe ni mkali. Hata kama uko na ngoma kali utamwimbia idea nyingine asikie vocal na nini, aone uwezo wako kabisa bana, sio tu uwezo ambao umerekodiwa na nini.
Ndio.
That's the way you do it always. Na ndio ulifanya pia kwa Afrisol.
Sema umefuatilizia sana.
I got you.
Hapo umenitafuta sana. Hongera sana.
Yeah.
Unajua wasanii tupo kuna wasanii aina kama mbili.
Yeah.
Kuna msanii akirekodi nyimbo, unaona, Zile ambazo amerekodi ndo zinakuwaga nyimbo ambazo zina uwezo wake peke yake.
Yeah. Yeah. Peke yake.
Ukija ukimtafuta umwambie tuishi humu. Hebu fanya chochote ambacho kinahusika kando na project zako.
Yeah.
Inakuwa ni ngumu, lakini pia ni wasanii wazuri, unaona.
Yeah.
Sema sasa upande mwingine ambao mimi nipo, mimi ni msanii ambaye napenda sana ni uone kitu ninachokifanya saa hizi.
In real life, yeah.
Zile ambao sawa ngoma kali, lakini kwanza nisikize.
Yeah.
Sikiza kwanza unyama nilokuwa nao fundi kwanza, unaona.
Okay.
So hicho kitu ndo kilishangaza kwanza Afrisol. Tumeenda studio siku tumemoka. Nika producer akawa anapiga keyboard, ikawa mimi naishi naye.
Yeah.
Niliishi naye mpaka studio nzima, unajua watu wamekaa hivi da wanashangaa.
Na kuangalia.
Hivyo vitu vyote umerekodi, mimi hakuna hata kimoja nakumbuka, nimeshapita hivyo, unaona.
Yeah.
Mpaka unajua unaimba mpaka una feel unaingia kwenye feeling nyingine, unaona.
Yeah.
Nikikumbuka moment unajua hata najisikia kulia, unaona. Ila ilikuwa moment fulani hivi ya kuaminisha uwezo, mimi nataka nifanye muziki, nataka nifike sehemu ambayo nimesaidiwa, nionyeshe kwamba yes na uwezo wa kufanya muziki zaidi ya vile vitu ambavyo umeona mmerekodi.
Yeah. Okay.
Ndio.
Wasanii of course, kwa hiyo angle tu bado ya kuaminisha watu na kuimba na nini, na nafikiri kuna recording artist, msanii ambaye yeye anaweza akarekodi ngoma kali tu, alafu kuna performer ambaye akiingia kwenye stage anaua sana sana sana, haijalishi ngoma imetoka wapi.
Yeah. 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 Yeah, ipo pia hiyo. Hivyo.
Wewe unajidescribe aje? Wewe ni wapi waga una do fit sana wakati una record ama wakati sasa umeenda stage kuwapa wanajeshi kabisa bana ile content?
Mi kujibu hilo, acha niseme kuna siku moja kwa tumeenda show.
Wale wasichana walikuwa na vibe sana.
Sasa ile show bosi yeye aliingia baridi, mabosi kama wote.
Yeah.
Sababu watu waliopanda kwenye stage walikuwa wanaimba sana na watoto.
Yeah. Yeah, okay.
Akanambia so unaenda kufanya nini kitu tofauti hapo?
Yeah.
Watoto itakuwa imezidi. Mimi nikamwambia poa, mimi nitafanya uwezo wangu. Unaona? Na nikafanya kitu ambacho tulitoka pale inabidi kila msanii anambia mwanangu nipe details bro.
Yeah.
Unaona watoto wanataka hadi watoke na mimi, unaona?
Okay. Afu ni watoto wa shule so.
Pale mimi nilichoondoka nacho ni miwani na t-shirt.
Yeah.
Vitu vyote walichukua, unaona? Sababu kwa na wana love nyingi yani mpaka jamaa wanashangaa, kwani mwanangu kwani umefanyia nini?
Yeah.
Unaona? Mimi naweza nikasema kitu cha kwanza, tusidanganyane. Kwanza ngoma iwe kali.
Ngoma iwe kali.
Kivyo vyote.
Yeah.
Lazima kwanza ngoma iwe kali.
Ikitoka studio inatoka ngoma kali. Okay.
Alafu kwenye stage, unaona, kwenye stage inatakana pia ujue vibe la watu.
Yeah.
Unaenda watu wamekaa wametulia wanapiga pombe zao ama wanapiga vitu vyao chini ya maji. Unaangalia watu wanataka kuimbiwa, wakonze tu nafsi zao.
Okay.
Inabidi unatumia vocals nyingi sana kuimba taratibu.
Yeah. Okay.
Unaweza fika mtaani washikaji wana vibe mzee la kuamsha. Huwezi kwenda ukalala. Inabidi unaishi nao, unaona?
Unaishi nao hivyo hivyo tu.
So kinanuka paka morning, unaona?
Okay.
Sasa inabidi hivyo. Pia bado si baadaye amechangia sana tu. Kuna temba yuko unaangalia ma series mingi, unaona fazi hivi, ukifanya hivi fanya hivi tutatisha, unaona?
Yeah. Okay.
So nimepata mafunzo mingi huko kwa kuangalia, kwa kuona. Mimi mwenyewe pia nakaa naongeza vitu vyangu.
Okay.
So nimejipanga yani.
Umejipanga vizuri. So kwanza ngoma ikitoka studio iwe kali.
Sana.
Pili, angalia mood ya audience yako, ujiona wanafilaje, wako kwenye vibe ya kugongewa ama wako kwenye vibe ya lala.
Kwanza. Yeah. Kama lalala unavishi unaishi nao kila lalala.
Yeah.
Unaona kama nigongea wewe popo. Hatulali.
I know.
Yeah.
I saw the video pia na nafikiri ni swali nzuri sana nikikuuliza, do you play any instrument? Sababu kama wewe ni msanii ambaye una deal sana na hisia, basi ma instrument tena zinahusika in a very big way up.
Yeah.
Unacheza guitar, piano, nini nini,
Siwezi kudanganya, mimi sichezi.
any of that?
Lakini mi nikikaa hivi, unaona? Hata Barisa najua nikikaa hivi naweza nikatengeneza, naweza ambia tukigonga hichi ndani inaishije hivi, inaishi vipi?
Yeah.
Yaani naweza nikatengeneza tu beat kwenye akili yangu nikamwambia bro, hii idea tukishuka nayo inaendaje? So hiyo inatosha pakubwa hata kushinda vitu vyote ambavyo vinapigwa, unaona?
Okay.
Sema ni lazima nijue.
Oh, eh?
Alafu sitoshe mimi mwenyewe na feel mimi nikitaka kupiga keyboard nikiweka hisia zangu mimi napiga keyboard.
Oh, eh?
Unaona? Yaani hata kama kutrain haizi kunichukua hata wiki.
Unaelewa haraka.
Sababu pia yaani tuseme ni ile tu mwenyewe sijaamua nataka nipige keyboard ili iwe ni mkali sana keyboard, unaona?
Okay.
Lakini mtu wa keyboard akipiga keyboard tunaishi naye bado.
Tafanya tu vizuri.
Sana sana, ndio.
Okay.
Yep.
Audio, video nilitoka kwanza, Sisemi, poster fulani nzuri sana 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 sana, ulifanya artwork, I was like okay, inakaa ngoma ya mapenzi.
Yeah.
Lakini tukakupigia simu ukasema hii uliandika sababu ya beshte yako fulani, hii ilikuwa story yake completely. Nilikuwa naisikiza tena jana usiku and I feel like kuna story mbili kabisa bana kwenye hii ngoma. Una address ule ex girlfriend ambaye alikutenda, lakini pia una address huyu ambaye umepatana na yeye, you understand? Huyu amekubali kabisa bana kuziba vitu fulani. Talk to me about that. Hii ilikuwa inspired na beshte yako kiukweli, ni story yake?
Let me say this. Unajua watu kama marafiki zangu, sijui ipo hivyo ama sijui Mungu ananiletea.
Yeah.
Washikaji, mtu anaweza kaja akani inbox tu, mwanangu, kuna hichi na hichi napitia, unaona, sijui mtoto anatakaje, unaona.
Yeah.
Mbona kama ikae sawa. Japokuwa mimi mwenyewe pia nagongeka huko huko.
Pia kuna mambo yako.
Unanikuta mimi mwenyewe pia niko kwenye soko hiyo hiyo. Niambia, mwanangu wewe, so najikaza kiume, hapo hapo mwanangu inabidi uishi hivi wewe, uishi hivi, unaona? Sasa mwisho wa siku nakaa nafikiria, niko studio, lakini ile audio yule mshikaji ile idea mbona kambe mimi naweza nikapita.
Yeah.
So alikuwa ni mshikaji mwanangu.
Okay.
Sababu tunafanya naye kazi tu. Naweza nikamtaja afu baadaye sitamtaja.
Wewe ni diver, wewe ni diver, wewe ni diver.
Sio dada.
Tushajua, wewe ni diver.
Sio boss. Ni mwanangu fulani pia ni bosi wangu, naweza nikasema, unaona, anaitwa Dadido.
Yeah. Yeah.
Kama ushakutana na Dadido Media, unaona.
Oh yeah, Dadido, yeah.
So kuna wakati alikuwa ananiambia, unajua kuna hichi kinazengua sana Fazzy, unaona. Niambia so unaishije? Akaniambia, wewe unaonaje? So nilivyokuja hivi niko kwa Alexis, unaona, Alexis akaniambia, una nyimbo?
Mhm. Yeah.
Nikamwambia mimi sina hata idea.
Okay.
Sasa tunafanyaje?
Mm.
Nikamwambia tutengeze muziki. Si unajua wewe ni producer, unaona.
Okay. Mhm.
So kitu cha kwanza alivyogonga muziki, nikasema mimi nadili naye yule mwana. Unaona?
Yeah.
So tukamalizana kiivo, lakini kiukweli ile sisemi, kuna watu kama kadhaa washaniuliza, wewe unamaanisha nini? Unaona?
Mhm.
Maana kubwa kwenye sisemi inafikia kuna wakati unaishi na mchumba wako, unaona?
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya vitu vinatokea, unaona, unaviona kwa mfano kwenye mahusiano pengine hata muishi pamoja, lakini kuna vitu vinatokea hizo, unaona?
Inabidi unajiona.
Nikituma leo message utajibu kesho, unaona?
Kesho jioni na nini.
Unaona? Sasa inaenda paka siku unaona, pengine kama ingekuwa nikubali tu kwamba ninyamaze alafu ibaki kama hivyo hivyo, mwisho wa siku ukisahau itakuwa poa.
Tukae vizuri.
Iwe sisemi, unaona?
Tusigombane gombane.
Mimi mwenyewe nitalea tu majeraha itakuwa safi. Kuna ubaya, unaona? Sababu anachokifanya ni kama anakukomoa vile.
Yeah.
So ndo ikabidi ishuke tu sisemi.
Okay.
Ndio alichopitia Dadido. Pole Dadido.
Umeogopa mtu kama kifo. Kuna line unasema hapa kama kifo ni kuogopa. That's a very big line. Yani kifo ndo the last thing ambayo hata kama uogope usiogope kifo utakufa.
Tuseme hivi kwa sasa hivi watu wanavyopenda maisha japokuwa yanakuwa magumu. Kuna mtu anapenda kifo.
Hakuna. Hata kama unateseka aje mtaani like usifikie hapo.
Sasa tunao washikaji, unaona?
Yeah. So part ya pili ya hii ngoma, because mi nikisikia I think it's talking about two stories. Kwanza ya hii heartbreak ya beshte yako, lakini ya pili ni kwamba umepata mtu mpoa sasa ambaye amekubali kabisa bana kukuweka poa because you know majeraha nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think ni twofold. Kama mimi ndo nimesikiliza vibaya, I don't know. Umepona jeraha na wala yani uko poa.
Yani ndio maana nikasema pale kuna watu washanifuata akaniboga akaniambia vipi mbona hapo kuna tuelewi. Yaani ni kitu ambacho kiko kwenye akili yangu. Unaona saizi nafikiria vitu unavyovifanya, ingekuwa saizi umetoka nimepona ingekuwaje?
Okay.
Singekuwa fresh. So ndio maana kwa ile tukio ambalo linatokea sisemi, niko kimya.
Yeah.
Lakini sababu katika mawazo yangu nafikiria maybe umeondoka. Huenda nitapona, nitatulia, majeraha yataisha, unaona?
Yeah.
So mimi sipendi kufikiria kitu cha hapa. Ndio maana unaona muziki wangu mimi nikitunga, unaweza sasa tukaimba mapenzi sote, lakini mimi nikaimba mapenzi fulani kidogo nitakuchanganya.
Yeah.
Unaona? Inabidi huwa sana sana napenda kuelezea sababu nacheza, yani naweza nikawa naota na bado na vitu viko live na nikakuimbia.
Watu waelewe. Nikakuimbia bana.
Hivyo.
Let's talk about the video kidogo tu before turudi kuiongelea sana. Tu video ikianza ni kama unasoma gazeti fulani. Alafu gazeti yenyewe inachomeka yani.
Chomeka ndio.
Kwa watu ambao pengine wanaweza translate ama wanaweza imagine vitu vyao, ni kwamba hii kitu ambayo iko in the present right now hauitaki sana yani. Ina burn to ash, unataka
Lile gazeti tuseme kwa maana hivi, sababu nilikuwa niko na mshikaji mmoja hapo wakati wa Nizo.
Yeah.
Akamwambia sio tunachoma gazeti ili nini? Akaniambia wewe mwenyewe fikiria, unafikiria fikiria nini ukichoma gazeti likichomeka alafu unalisoma.
Yeah.
Mimi nikamwambia mimi naweza nika create kitu, mfano yale maandishi unayosoma, unaona?
Yeah.
Ikawa ni mazuri lakini ile gazeti linachomeka. Unahisi vipi yale maandishi afu mengine ikawa hujamaliza kuyasoma na limechomeka? Unasikiaje? Una feel kuna vitu sijavipata, unaona? So mimi una feel kabisa kuna vitu havikai sawa kwa kwenye mahusiano, unaona?
Yeah. Lakini umekubali iishe tu.
So ndio ilikuwa maana kubwa sana ile gazeti kuchomeka pale.
Hizi kurasa inabidi
Inabidi tu, unaona, yep.
inabidi tupige sisemi right now.